Bwana, story ambazo zinasemekana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba JUX na mpenzi wake Karen Bujulu hawapo sawa, na nimejaribu kuangalia kwenye sehemu ambayo JUX amewafollow watu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa following ndio sehemu ambayo wale watu ambao wamewafollow wanajidisplay. Nimejaribu kusearch jina la Karen, of course Karen inaandikwa hivi, Karen Bujulu, user no found. Kuna jina la Malkia Karen ambalo linatokea hapo, lakini pia nimeenda kwenye page ya Instagram ya Karen Bujulu, nimeenda kwenye sehemu ambayo amewafollow watu, niangalie kama amemfollow JUX. You can say hakuna jina la JUX, inaandika no user found. Hakuna mtu ambaye anaitwa JUX amefollowiwa kwenye hiyo account. Sasa hiki kitu mimi kimenipa mashaka na nimejiuliza what's poppin, na moja kati ya sababu ambayo watu wengi wanaisema hawa watu inawezekana wakawa hapo sawa ni of course support ambayo inaonekana sasa hivi. Unajua JUX sasa hivi ana ngoma yake mpya anaita Utadedi. Ile Utadedi tumezoea kuona challenge nyingi sana ambazo JUX waga anazifanya, anafanyaga na mpenzi wake Karen Bujulu, lakini sasa hivi wanaonekana kama hawapo sawa hivi, kila mmoja ameamua kupita kona yake. Sasa kitu ambacho mimi nimejiuliza, sababu ya hawa watu wawili kuachana ni kitu gani ambacho kimewafanya waachane, kama watakuwa wametengana, au ni kitu gani ambacho kimemfanya kila mmoja amunfollow kwenye page ya mwenzake. Na nimezoea Karen Bujulu kwenye kurasa yake Instagram, kama JUX akitoa ngoma lazima utamuona anaposti, anasapoti kazi ya mpenzi wake, lakini ngoma ya JUX imetoka sasa hivi hakuna support yote ambayo imetoka. Lakini kitu kingine ambacho kitakushangaza zaidi, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Karen Bujulu, kafuta picha zote za JUX ambazo alikuwa ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unaweza kuscroll ukipita kwenye page ya Karen Bujulu kule Instagram, ukienda utaniamini hiki kitu ambacho nakizungumza hapo. Yaani picha zote za JUX zimefutwa. Najiuliza kitu gani ambacho kimefanya picha zifutwe? What's poppin? Yani nini ambacho kinaendelea? I don't know. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye page ya Instagram ya Karen Bujulu mpaka picha zote za JUX zifutwe kwenye ukurasa wake. Lakini pia ukipita kwenye page ya JUX kuna picha kadhaa tu ndo ambazo utaziona, lakini picha nyingi pia zimefutwa kwenye ukurasa wa Instagram wa JUX. Sasa hawa watu bwana wana kama mwaka mmoja hivi since wameanza kudeti, na watu walikuwa wanasema kwamba haya mahusiano yatafika mbali kutokana na watu wote ambao wana date, sio watu ambao wana mambo mengi, sio watu wa kwenye mitandao ya kijamii sana kujispray mapenzi yao. Lakini sasa hivi kitu ambacho kinaonekana, mahusiano kama hayapo sawa. Unajua inapofikia hatua ya kumunfollow mtu kwenye ukurasa wako wa Instagram, inamaanisha kwamba hautaki uone kitu chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu hautakuwa na access ya kuona kitu chochote ambacho anakiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na sifahamu ni nani ambaye ameanza kumunfollow mwenzake kati ya hawa watu wawili, lakini ukienda kwenye page ya JUX utakuta jina la Karen Bujulu na la Bujulu of course. Ukienda kwenye page ya Karen Bujulu hautalikuta jina la JUX. You can see JUX sasa hivi yupo na mambo yake, yupo na mishe zake, anadili sana na muziki wake. Hawa watu upendo wao ulikuwa unaonekana ni mkubwa sana, yani namna ambavyo walikuwa wanatupostia video kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunaiona ndoa kabisa, na watu wakasema kwamba inawezekana JUX amepata sehemu ya kupoa baada ya muda mrefu sana kuachana na Vanessa Mdee. Inawezekana Karen Bujulu amechukua nafasi ya Vanessa, and of course mahusiano yataenda mbali sana. Na kuna kipindi ambacho ilisemekana Karen Bujulu ana ujauzito wa Juma JUX, lakini zile story design fulani hivi kama hazikwenda viral. Sasa hivi inaonekana design fulani hivi kama kuna vitu ambavyo vinaendelea behind kati ya hawa watu wawili. Unajua hiyo situation ambayo inaendelea sasa hivi ni situation ambayo watu wengi hawaifurahii, lakini kuna wananzengo ambao walikuwa hawaelewi haya mahusiano, wanaona kama ni poa kwao na wanaona kama ni sawa, lakini kupitia hawa wote wawili hakuna yoyote yule ambaye ashaye kufunguka au kuulizwa kwamba mahusiano yao yanaendelea vipi au yapo vipi na wakatujibu. Hizo ni story tu ambazo zinahisiwa na watu wanakisia kwamba inawezekana JUX na Karen Bujulu wakawa wametengana, yani wameachana, kila mmoja amepita na njia zake, kwa sababu mifano au hivi vitu ambavyo watu wanavichukulia kama vigezo vya hawa watu wawili kuachana na kumunfollow kwenye page yake ya Instagram, yani kila mmoja kama unfollow mwenzake, lakini pia picha kufutwa kwenye peji za hao wote wawili ni sababu fulani hivi ambazo watu wanazitaja. Lakini kitu ambacho mimi najiuliza, kuna kipindi stories zilikuwa zinasemekana kwamba Karen Bujulu ana ujauzito wa Juma JUX. So kama ana ujauzito, ule ujauzito itakuwaje sasa? Au ndio itakuwa utaelewa nje of course nje ya mapenzi, nje ya mahusiano. Hiko ndio kitu ambacho mimi najiuliza pia. Lakini kama wako vizuri itakuwa fresh kabisa, lakini kama wametengana itakuwa sio poa, kwa sababu watu walikuwa wanategemea kuona mahusiano yanafika mbali zaidi, lakini kwa hii style ambayo inaendelea, kumunfollow mpenzi wako Instagram sio kitu kizuri kabisa, yani haileti picha nzuri, kwa sababu watu wote ambao wana unfollowiana kwenye page ya Instagram wanakuwa na beef au kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea kati yao. Lakini inapokuja situation ya watu ambao wanapendana, wapo kwenye mahusiano, then wana kila mmoja na unfollow mwenzake, hiko ni kitu ambacho hakifurahishi na ni kitu ambacho watu wengi hawapendi kukiona kinatokea. So hii story zimekuwa ni kubwa sana, watu wengi wanazungumzia ni nani ambaye ameanza kufanya hivi, ni nani ambaye ameanza kumunfollow mwenzake huko Instagram, mpaka imefikia hatua kila mmoja akamunfollow mwenzake na picha zimefutwa, si ndio? Ni situation ambayo watu wengi wanajiuliza, na watu wengi wanajiuliza what's popping, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa wote wawili. Mimi mwenyewe bado sijafahamu story kubwa ni nini au ni kitu gani ambacho kimetokea hapa kati ya JUX na Karen Bujulu mpaka imefikia hiyo hatua, kila mmoja ameamua kupita na 50 zake. Na ukipita kwenye peji ya Karen Bujulu sasa hivi inaonekana kama hayupo Bongo hivi, yupo China, lakini JUX yupo hapa Bongo, si ndio? I don't know kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hao wote wawili, kama Karen ameamua kupita na mbingo zake au JUX naye ameamua kupita na mbingo zake, I don't know. Lakini hizi ndio story ambazo zinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kama wananzengo tunasema hili penzi tunataka lidumu, na hizi ni story tu ambazo zinakisiwa na watu kama wameachana au bado wanaendelea au kuna tu kitu ambacho kimetokea kati yao na ndio maana wameamua kuunfollowiana. Maybe inawezekana wakawa hawajaachana. Hivi vitu vyote vinawezekana vikawa vimetokea, si ndio? Lakini sisi kitu ambacho tunakiomba wasiachane, tunategemea kumuona JUX anapata mtoto kwa Karen Bujulu. Let me know on comment section uweze kuniandikia, uniambie unadhani hawa watu wametengana au kuna vitu tu ambavyo vinaendelea haviko sawa kati yao mpaka imefikia hatua ya kila mmoja kumunfollow mwenzake kwenye ukurasa wa Instagram. Unaweza kuniandikia kwenye sema comments ukaniambia hapo comment yako, and of course unaweza ku make sure subscribe na una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Ili Third TV, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.